Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto tatu kwamba ni ishara ya kupaa angani kama tai. Ndoto tatu ya kupaa angani kama tai. Maandiko yanasemaje? Kwamba wale wacha Mungu watarudishwa ujana wao kama tai. Ukiwa unamcha Mungu, ukiwa ni mtu unampenda Mungu, ina maana jua maisha yako yatakuwa ya furaha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia ukisoma Ayubu 22:21 anakuambia kwamba mjue sana Mungu ndipo uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini ukisoma Ayubu 33:14-16 anakuambia hivi kwamba Mungu ananena na wewe kupitia ndoto. Na pia ukisoma Hesabu 12:6 anakuambia kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, basi Mungu atanena naye kupitia ndoto, kupitia maono, lakini pia atazungumza na wewe. Sasa mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka leo nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia ili uweze kujua siri za ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndoto ya kwanza, unapoota shamba limejaa mayai. Ulishawahi kuona mayai yamejaa shambani? Ni ishara ya kuzidiwa, ishara ya matunda, ishara ya mafanikio, ishara ya kustawi, ishara ya baraka, ishara ya utajiri. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba mtoto hawezi akakuomba yai ukampa nge. Ndoto ya pili, unapoota njiwa wengi weupe wako bandani. Njiwa weupe wengi wako bandani. Ukiota njiwa weupe wako bandani, ina maana ni ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya kuzidiwa na baraka. Maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Kwa hiyo unapoota hiyo ndoto, amini kwamba Mungu yupo anakushushia baraka na neema. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unasafisha kanisa. Kusafisha au kufanya usafi ni ishara ya utakaso, ishara ya kujiconnect na Mungu, ishara ya kutubu dhambi na kusamehewa mabaya. Ina maana ni ishara ya kwamba Mungu anahitaji kukubariki, kukuinua, kukufanikisha, kufanya mtu mkuu na kukufanya uwe nyota. Lakini ndoto hizo ni ndoto ambazo Mungu anataka kukupaisha, kukufanya kama tai, kuinuka zaidi na kukutengeneza na kukuthaminisha. Nataka unapoota ndoto hizi usichukulie poa, mshukuru Mungu na uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Lakini nataka nikufundishe na nikukumbushe, inawezekana unahitaji maombi, basi usiache kutuma maombi yako 12, tukiyaombea basi kule utatendewa. Kuna mamilioni ya watu tumeombea maombi yao, leo wanaishi maisha ya furaha. Lakini pia nataka nikukumbushe kuna vitabu juu ya imani, juu ya mahusiano, juu ya mafanikio. Vitabu hivi utatumiwa popote pale ulipo, ukivihitaji usiache kututafuta. Lakini pia unahitaji ushauri, usiache kututafuta, ili Mungu abaki na wewe na kufanikishe kirahisi na uishi maisha ya ushindi na kibali hapa duniani. We love you guys. Thank you Jesus. Jesus, thank you for everyone who is listening. Asante Bwana Yesu. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.